Mwajuma ndiyo kusema. Hizo zingine ni kelele, kelele, kelele.
Wow.
Kwa wanaume ni Mwiti, lakini huyu Mwiti wewe, Mwiti wewe, nimekuweka tu mahali. Sisi wengine tunashikilia tu. We are surviving literally.
Wa.
Kama sijataja jina ya mtu usiniandikie hapo kwa comment section. That means hayuko kwa hiyo list. And I don't want to mention people here, watu watasema niko na wivu.
Jesus, Ambiawe.
Kwa sasa Mwajuma ndio mama letu.
Hapana, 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 hiyo haiwezekani.
Mimi ndio nilifanya wamama wakashikana kwa hii TikTok. The friendships were not genuine. They came together to fight me. Wivu, wivu gani? Me, I've seen those coins bana.
So
hizo vitu Mwitia na shautia, mi sikuwa na shout. Mi nilikuwa na smile tu na zinapita.
Wow, very interesting.
Hey, ile ya Mwiti ni ushamba. Nendeni mkaseme niko na wivu.
Chai.
And by the way, I'm looking forward to be greater than Mwiti on this platform. Kaeni rada, because I'm coming. Vile TikTok sahi kuna ukame.
Watu wana pesa, pesa imeenda wapi shua?
And Mwiti is not a gifter.
Lakini pesa ni mzuri.
Sorry. Mwiti is not a gifter. Mwiti is a taker.
Ndio?
Aende anitusi. He is not a gifter. Juu kama angekuwa gifter, angekuwa level 40.
Sasa nyinyi
nendeni mkaseme niko na wivu. There are things I can comment on this platform. There are things that matter. Kama hiyo ya Mwiti matters.
Ai.
Any other noise that is going on on Kenyan TikTok hainihusu. Those are low class gossips. Does not concern me. Hiyo ya Mwiti ni muhimu. I comment things like Mwiti, Obina, Bolo, Mama Ida, things like that. Class. Mwiti is my class by the way, kama mjui.
Hey!
Mwiti, Zimba, watu kama hao.
Oh. Oh.
Ukikuja hapa unitusi na kukamata hivi. Na kuinua hivi na watu wenu wote, alafu ninakurusha huko. If you want to be safe, bring love here. I will give you the same.
Okay.
Now your head correct.
Kwa nini nikutusi na hujanitusi? Am I mad?
Praise the Lord.
Usifikiri utakuja hapa kunitukana na nikuache. Kwa lipi?
Kumbe hii time yote Nyako anaogopanga Mwiti sana. So leo ameconfirm yeye TikTok anaweza mpatia tumbo joto ni Mwiti na Mwajuma. Unajua Mwajuma amerise vinoma sana hadi anapatia Nyaks tumbo joto. So Nyako amesema hizo zingine au TikTokers wengine hizo zao huwa kelele. But anasema message yoyote ya Mwiti na Mwajuma yeye huichukulia very serious. Anyway, tukiachana na TikTok drama, tuingie kwa politics kidogo, tusikie hawa jamaa wa ODM wanaambiaje Uncle Sam.
Mimi hizi vitu naongea hapa yote sijui naongea nini. Raila anaongea ndani yangu. Hata nikisema haya, hiyo ni Raila, mimi sijui ni nani anaongea.
Hey!
Kwa hivyo mimi ninafaa usikie maneno yangu.
Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Kenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia.
Don't joke with us bwana. Sisi wajinga wewe.
Who did this to us? God have mercy.
And I'm ready. Wapi? Tumekataa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Sasa hii Ida anasema mlisoma na yeye. Ndeni msome tena na Ida.
Ai. Ai, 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 ai.
Sisi wajinga bwana.
Hawa ODM mambo yao bado watatapatapa hadi mwisho. Hii sijui oh, sijui hiyo sisi sahii haituhusu. Sisi kitu tunajua ni nyinyi ODM sahii hata mko 50-50. Nyinyi mmekaliwa. That's why unaona hata sahii hamueleweki mnasema nini. Anyway, sisi hatuna issue na hizo. Nyinyi endeleeni, sisi tunapenda hizo drama zenyu.
Tupatane 2027 ndio tujue which part ilikuwa stronger ama ilikuwa strategized kuliko ile ingine. For now, mi sina mengi na wish you a nice time. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment. Usijali, niko na kahoma kidogo, but things gonna be good.
Waniue, wanizike.
Mtazamaji.
Here I am. They almost finished.
What the hell?
Hamkuona vile walikuwa wanasherehekea nikiwa kwa shelter? Wapigane wauane. What? Basi nitaje, I'm not a part of their shit. Mimi niliingia Tap Tap official September when I lost my job. Came from Africa na zile stori za uganga mkaniruka na nika lose my job, but I stopped working at the same time. Mimi nimeingia Tap Tap 10th September.
You understand?
Na saa hii kila mtu anafanya tap tap.
Mazima.
Everybody mwenye alikuwa anachemsha na Nyako, Nyako this, Nyako ni mwizi, Nyako, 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 Nyako. Saa hii ameingia tap tap the stream. Tap tap mpaka asubuhi. Wengine wanavaa mpaka jumper suits because I put on jumper suits.
Jesus!
I am the pace setter. They will copy everything I do.
My God.
Si muinvent vitu zenu na mimi niliisha. Si niliisha, mfanye mambo yenu. Being great on TikTok is not the number of views you are having.
What?
Being great on TikTok is the number of coins you make. You can have 100 views and you are good to go.
Sorry, sorry.
Na mimi niliisha. Musinitaje kwa mafumbo, kwa mavita zenu. Sitaki kutajwa. Mbona hii kuisha kwangu we inahusu watu? Niliisha. Ndio. Why are you copying me? Why are you even talking about me? Na nimeacha kudye nywele. I don't want to look like Kenya uniform on Kenyan TikTok.
Mazima.
Hiyo kudye nywele nimeachia wenyewe.
Nice.
I will not dye my hair again. Na nasikia mpaka hii kudye nywele kuna shida. There is argument who dyed the hair first. I'm not dyeing my hair again. Nimewawachia. Chukueni. I don't want to look like Kenya uniform.
Hapo Nyako anasema ukweli. Hizi gifts ndio zinafanya hao watu wanatukana na hivi hapa TikTok. Si unaona pia hawa ladies, yani wanatukana nanga hadi unashindwa. Kwani hawaogopi hata hii ni social media? But wanafanya hivyo kwa sababu ya gifts. Si unaona Nyako anasema inafikanga to an extent hadi wanampangia wote, wanajipanga, wanamvamia. Na ni ukweli, hiyo huonekana hadharani. Lakini hata kama ni gifts, at least mimi naona wapunguze matusi kidogo, alafu wafanye vitu zenye zina add up yani. Wasikuwe tu hivyo, yani wanatukanana, wanachukiana, hata unaweza fikiria ni enemies, kumbe hapana, ni gifts wanafanya nini? Wanatafuta. Anyway, wacha tuone part 2 inasema aje.